Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqina hulala ridwanan walghufran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan adkhiluha indahu liyawmin la yunfa'u fihi malu wala banun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu li khatmi ar-risalati bayna al-anam waja'alahu khatman lil-anbiya'i wal mursalin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini wa salim tasliman kathira ma damat as-samawati wal ard. Amma ba'd. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwa. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'u min nisa'i asa an yakuna khayran minhun, ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith ma rawahu shaykhan an Abi Musa qala qultu ya Rasul Allah ay al-muslimina afdal? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba ametujalia tukawa nasi ni miongoni mwa wale ambao kwamba bado tuko katika vikao kama hivi, vikao vya kheri, vikao vya kukumbushana yale ambayo kwamba yanahusiana na dini yetu. Mola ambaye kwamba amejalia mimi na wewe tukatoka tutokako na tukaijua leo ni siku gani na sahihi ni wakati gani na tutakikana hasa tuwe msikiti gani ili tukakae tukumbushane kutokamana na dini yetu, tupeane fikra baadhi ya mambo yanayofungamana na dini yetu. Vile vile nimetuma swala na salamu kumpelekea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba maneno yake yamedhihiri na yameshamiri katika kila pambizoni mwa huu mgongo wa ardhi, akilingania kheri na akitukataza siye kutokamana na yale machafu. Amani hizo nimemwombea yeye, familia yake na kila yule ambaye kwamba aliandamana naye na kumsaidia mpaka Uislamu ukafika sehemu ulipofika. Ama liauma, ama leo hii tutazungumzia japo kitu kidogo, kwa sababu kukumbushana ni lazima. Tutakumbushana kuwa na tahadhari, ama limekatazwa au limekemewa kukasirikiana, vile vile na kuhusudiana, vile vile na kuwaudhi waumini.
Naha an tabaghadhu wa tahasadu wa idhaa almu'min, tumekatazwa au limepigwa vita au inatakikana tulipige vita jambo hili la kukasirikiana au kubughudhiana, watu kusimangana na vile vile watu kuhusudiana, wakadhalika na kuwaudhi waumini. Leo hii haya ni mambo yanayofuatana. Na kwa nini tunataka kuyazungumzia haya? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika aya tuliyoifungulia, Allah anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu au waumini wote ni ndugu. Sasa inafikia wapi ama inakuwaje ndugu hawa wakawa ni wenye kubughudhiana? Linafikiaje kuwapata ndugu hawa wakawa ni wenye kuhusudiana? Inakuwa kuwaje mpaka ndugu hawa wakawa ni wenye kusengenyana? Linafikafikaje? Je, ni kwamba udugu haufanyi kazi? Kama basi udugu wa damu utakuwa haufanyi kazi, je, udugu wa Uislamu? Na kama udugu wa Uislamu pia huoni ukifanya kazi, je, udugu wa damu? Na kama yote yote yapo, mbona mpaka wakati huu bado sisi tunabughudhiana, tunasimangana, tunachukiana? Kuna watu wamewekeana mpaka viapo, kuna watu wameliliana viapo hasa kwamba sitokusemesha na wewe nataka usinisemeshe, wala usikurubie maiti yangu. Haya ni maneno ya Waislamu kufikia katika hasira mpaka mtu akaamua kuongea vile ambavyo kwamba anataka kuongea. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatukataza kuhusudu akisema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, ama mtaendelea hivyo kuwahusudu watu kutokamana na yale ambayo kwamba amewapea Allah kutokamana na fadhila zake. Chochote ambacho kwamba utakiona mtu kapewa wakati kimekuzidi, au mtu kapewa fadhila fulani usokuwa nayo, basi jua ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amempea. Kilichobaki ni wewe kumwombea yeye kutokamana na fadhila ile isimwangamize, kisha umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupee fadhila kama mfano wa ile ambayo kwamba amepewa. Au kaneemeshwa na jambo fulani, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala naye akupe neema kama ile, bali usimuhusudu kwamba naomba imuondokee kabisa neema kama ile, naomba afe kabisa, bali sisi uombe anakuwa mabubu kabisa, naomba asiongee, naomba huyu mimi nitamtia kigugumizi, ama huyu nitamtia kupesa tu, awe mwenye kupesa mpaka awe haelewani na watu. Am yahsuduna nnasa, ama mnawahusudu watu ala ma atahumullahu min fadli, kutokamana na yale aliyowapea Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Waqala Allahu ta'ala, na vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Siku zote tukizungumza enyi mlioamini, Allah subhanahu wa ta'ala hakuita ya ayyuhan nas, wala hajasema ya ayyuhar rijal, wala hajasema ya ayyuhan nisa, wala hajawaita mabarobaro wa kike wala mabarobaro wa kiume, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli yake hii muhimu ameipeleka kwa watu muhimu, akitaka kuwapea ujumbe muhimu. Neno special kutoka kwa special linapelekwa kwa watu special, ujumbe wenyewe ni special. Ujumbe gani Allah subhanahu wa ta'ala anatuitia? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ikiwa una sifa ya kuamini, basi hakikisha utaifuata hii aya. Allah anasema la yaskharu qaumun min qaumin, wasifanye maskhara hawa kuwafanyia maskhara wengine, wasidharau hawa kuwadharau wengine. Usijikuze mpaka ukafikia sehemu ya kwamba unakuta hakuna yeyote kama wewe, hakuna anayefaa kusikilizwa kama wewe, hakuna anayefaa kula kama wewe, hakuna yeyote ambaye kwamba anafaa kunwa kama wewe, hakuna anayefaa kuongeleshwa kama wewe, hakuna anayefaa kujaliwa kama wewe, hakuna anayefaa kutajwa kama wewe. Usifikie sehemu hiyo, ndugu yangu katika imani, kwa sababu wapo watu yeye lengo lake ni kuharibu ya watu ili yeye ndo apandilie juu. Kuna watu wana desturi za kwamba Amfinike mtu, amuharibie mtu kila kitu, asitajike, adharaulike, lakini yeye atajike. Aya hii inakuhusu na aya hii inakukataza tabia hiyo, usiendelee nayo. Allah muda aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, wasifanye masikhara watu hawa kuwafanyia watu wengine, wasikasirike hawa kuwakasirikia wengine, wasichukie hawa kuwachukia wengine, wasidharau hawa kuwadharau wengine. Allah anaendelea akisema asa an yakuna ama asa an yakunu khairun ama khairan minhu. La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wasidharau hawa kuwadharau wengine, huenda wakawa wale wanaodharauliwa ni bora kuwaliko hawa wanaodharau. Wala nisau min nisai, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine. Asa an yakunu ama asa an yakun khairan minhun, huenda wakawa hawa wanawake wanaodharauliwa ni bora kuliko hawa wanawake wanaodharau wenzi wao. Wala talmizu anfusakum, wala msibaguane, wala msiumizane, wala msitusiane, wala msijikuze katika nafsi zenu. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa ubaya, wala msichukiane kwa ubaya, wala msiitane majina ya kuchukiza, kwamba alikuwa yeye labda ana sifa fulani, lakini ukakuta hii ndo ni umchape nayo katika maisha yake. Aya hii inatupelekea kwamba mimi na wewe tusiitane majina ambayo kwamba yalikuwa nyuma kabisa, kwamba eti leo hii mtu fulani yoswalisha, amepitishwa kibla yoswalisha, lakini wewe useme huyu si alikuwa akivuta bangi, huyu alikuwa akifanya kazi lodge, huyu alikuwa watchman wa lodge, huyu ataswalisha vipi? Hebu hujui baina ya mja na Mungu wake, hujui mawasiliano yake na Allah subhanahu wa ta'ala, hujui namna alivyoamua kujibadilisha mpaka leo anakuswalisha, lakini bado uko na yale yale ya zamani, bado unamchapa nayo tu. Wala msiitane majina maovu maovu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, hayo ni majina mabaya mno baada ya kwamba mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija ukimjua mtu kamwamini Allah, basi hata ikiwa kuna alaka ya jina gani, ilo jina achana nalo. Warawa Shaykhan, hadithi iliyopokelewa ni mashaikh wawili. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala, hadithi imetokamana na Abdullah bin Umar radhi ya Allah imwangame. Abdullah anasema almuslim, muislamu wa kisawasawa. Ukitaka ujitambue kwamba wewe uislamu wako uko imara, almuslim, muislamu wa kisawasawa, man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba watu wanasalimika kutokamana na mkono wake na ulimi wake. Watu hawatetanishwi, watu hawatukanwi, watu hawakejeliwi, watu hawasengenywi kupitia ulimi wake, watu hawanyang'anywi, watu hawapigwi, watu hawaibiwi kupitia mkono wake, wala watu hawapigwi. Lidha ulimi neema utaulizwa nayo zama utaposengenya, utapomzulia mtu, utapomtukana mtu, utapomfitini mtu, ulimi utaulizwa nao, awe awao. Almuslim, Muislamu, man salima nnasu, Muislamu ni yule ambaye kwamba wanasalimika watu. Mtu ni mtu yeyote, awe Muislamu awe si Muislamu. Muislamu ni yule ambaye kwamba wanasalimika watu min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake, wakadhalika kutokamana na mkono wake. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia walmuhajiru, na kugura. Walmuhajiru, yule mtu ambaye kwamba anasemekana amegura, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule aloyahama yale aloyakataza Mwenyezi Mungu. Mtu aliyegura ni yule aliyetoka katika maasia na kuingia katika njia ya kheri.
Huyo ndo mtu ambaye kwamba anasemekana amegura. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, alafu kisha Bwana Mtume rehma na amani akasema, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane Waislamu, wala tahasadu, wala msihusudiane Waislamu, wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya Waislamu, wala taqatta'u, wala msikatane ndugu zangu Waislamu. Wakunu ibadallahi ikhwana, kisha muwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala mnaopendana. Wala yahilu muslimi, haifai kwa Muislamu, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama kakake, kuteta na kakake wakawa hawaongei fauka thalatha layali, mpaka zikapita siku tatu. Hiyo ni makosa ndugu zangu katika imani. Ikhwatu fil iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba katika hadithi vile vile iliyopokewa na mashekhe wawili, hadithi iliyotokamana na Abdullah bin Umar radhi ya Allah imwangame, asema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan, hakuwa Bwana Mtume rehma na amani zifikie ni mwenye kutukana watu au ni mwenye kuwatendea watu ubaya, wala naye hakuwa ni mwenye kuhimiza ubaya wala kuwatendea watu ubaya. Hakuwa mwenye kulani vitu wala kulanilani vitu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana yaqul, isipokuwa Bwana Mtume alikuwa akipenda kusema inna min khiyarikum, hakika kutokamana na yule mtu aliyokuwa bora kati yenu, yule mtu aliyekuwa bora, ahsanakum khulqa, ni yule alokuwa na tabia nzuri, ni yule ambaye kwamba anapenda kuunga udugu, ni yule ambaye kwamba anapenda kuwapatanisha watu, ni yule ambaye kwamba anao tangamano lilokuwa zuri na watu, ni yule ambaye kwamba hamjali mdogo, hamjali mkubwa, hamjali mtu mzima, ila wote huwabeba sawa na moyo wake ukawa maridhia kwa wao. Huyo ndio mtu ambaye kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia.
Kisha vile vile Bwana Mtume rehma na amani zifikie katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Nana Aisha, anatuambia kwamba inna Allaha rifqun yuhibbu rafqa, Mwenyezi Mungu ana urafiki, Mwenyezi Mungu anapendeza, Mwenyezi Mungu anatutakia kheri na anapenda kheri sisi tuzifanye. Kwa ajili gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana upole katika kila jambo. Mwenyezi Mungu ana ukaribu kwetu sisi katika kila jambo. Mwenyezi Mungu anatupendelea kheri katika kila jambo. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kulikoni mimi na wewe tutafuta uzito wa kusimangana, kubughudhiana, kuhusudiana? Haya yanatoka wapi wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutakia kheri? Haya yanatoka wapi wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda? Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba fala tuzaku anfusakum, musizitukuze nafsi zenu mpaka mkawadharau wengine. Ewe baba wadharau, ewe mama wadharau, ewe dada wadharau, ewe kaka wadharau, ewe expensive, uliyekuwa expensive na damu mpaka unaweza kumwambia mtu mimi si daraja yako, mimi si kama wewe bwana. Lakini tupasa tutambue ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam.
Wa Adam min turabi, na Adam katokamana na mchanga. La fadla la arabi wala ajami, hakuna fadhila ya mwarabu wala muajemi, illa bitaqwa, isipokuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fala tuzaku anfusakum, musijinyenyue nafsi zenu. Wa huwa alam biman ittaqa, na yeye Mwenyezi Mungu ndo anamjua zaidi yule anomcha.
Lidha, tujitoe katika sifa ambazo kwamba zitatusababishia mimi na wewe tukateseke mbele ya Allah. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Musa, anasema Abi Musa, qultu ya Rasulullah, asema mimi nilimuuliza Mtume, qultu, nilisema
ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayul muslimina afdal,
ni yupi Muislamu alokuwa bora? Muislamu alokuwa bora ni nani? Qal, Bwana Mtume rehma na amani zifikia akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule Muislamu ambaye kwamba wamesalimika Waislamu kutokamana na yeye, Wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndo Muislamu bora. Muislamu bora ndo huyo ambaye kwamba Waislamu wanasalimika kutokamana na mdomo wake, vile vile wanasalimika Waislamu kutokamana na ulimi wake. Kisha tupasa tutambue, Allah anatuambia wa ibadu rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu wanaopendeza kwake, ladhina ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea juu ya hii ardhi kwa upole. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama, na wanaposemeshwa na majahili huwapatia majibu yaliyokuwa mazuri, majibu yaliyokuwa hayaumizi, majibu ambayo kwamba laiti wakiwajibu wakiondoka ni wakafanya assignment, bali hawateti nao. Wakadhalika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Harith bin Wahaba radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Hapa kuna challenge na inakupasa Muislamu uichukue vizuri ili uyafanyie kazi kule uliko, ujitoe ujiingize katika hadithi kama hii. Asema nilimsikia Mtume rehma na amani akisema, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, hivi nisiwaambie watu wa peponi ni akina nani? Hivi nisiwape habari ni kina nani watu wa peponi? Walivyotaka kujua, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kullu dhaifun mustad'af, ni kila mtu dhaifu ambaye kwamba anajinyongesha,
Ni kila yule dhaifu ambaye kwamba amejiweka katika upole vile vile, ni mnyonge alokuwa dhaifu vile vile, ni mnyonge hajitukuzi. Hivi mimi na wewe ni kina nani? Wakati ukiumwa na jino hulali, utakesha kumuita mama. Wakati ukichomwa na mwiba basi
watu hawaelewani nyumba mzima. Ukiumwa na sikio ndo kabisa. Hivi una nguvu ipi? Ikiwa mimi na wewe maisha yetu ni sawa na switch, ikipigwa on unawaka, ikipigwa off ushazima. Ndugu yangu, mimi na wewe ndo wale wanyonge. Sasa tuitafute sifa kama hii ili nasi tuipate fungu ya kwamba nasi tuwe ni kati ya wale watu wa peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, hivi nisiwaeleze watu wa peponi ni kina nani? Bwana Mtume akasema ni kila yule ambaye kwamba ni dhaifu, tena anayejiweka kuwa dhaifu. Walau aqsama ala Allahi abrah, hata iwapo Mwenyezi Mungu amempatia mali mtu kama yule, lakini bado anaonekana ni mwenye kunyenyekea, ni mtu dhaifu kisha anonyenyekea. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, ala ukhbirukum bi ahli nnar, je, nisiwape habari kutokamana na watu wa motoni nao mkawajua? Bwana Mtume akatakana aeleze. Kisha Bwana Mtume akasema, kullu utulin jawadin mustakbir, ni kila yule ambaye kwamba anajisikia, ni kila yule ambaye ni kila maguvu ambaye kwamba anakuwa na kibri katika kufata aidha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, aidha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, aidha akawa na kibri, akawa hakuna anayemsikiliza katika hii ulimwengu. Mustakabbir, mtu ambaye kwamba ana kibri. Sasa tuelezane kibri ni nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa maana ya kibri akasema, maana kibri wa batru alhaq wa ghamtu nnas, ni kukataa ukweli, ni kuchukia ukweli, alafu na kuwadharau watu. Hii ni sifa moja mbaya, ni sifa ambayo kwamba inatunyima pepo, ni sifa ambayo kwamba wallahi tukiwa nayo Allah kuturidhi itakuwa ni ngumu mno, kwa sababu ni mambo hayapendezi kwake Allah, ni mambo anayakataza Allah, ni mambo hataki kutuona mimi na wewe tukiwa ndani ya sifa kama zile. Lidha tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala siku zote atulinde na atuhifadhi na sifa kama hizi ambazo kwamba tumezizungumza. Atulinde Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuepukana na sifa za kusengenyana. Vile vile atulinde Allah subhanahu wa ta'ala
tuondokane na sifa ya kubughudhiana,
kadhalika na sifa ya kuhusudiana na sifa ya kuwaudhi wote waumini. Ndugu yangu katika imani,
katika darasa inayokuja insha Allah tutakuja kuzungumzia kila moja baada ya lingine, ili tuweze kumuona yule ambaye kwamba anabughudhi kwa njia gani, anahusudu yukoje, na anayewaudhi waumini pia yukoje. Kwa sababu ya muda haunasi hapo, tutaacha
Ila tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yawe yamenifaa mimi niliyeyazungumza na nyie mlioyasikiliza. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.